Historia inatuonyesha kwamba tarehe 15 mwezi wa kwanza 2019 aliyokuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli alielekeza mawaziri wa kisekta kushughulikia migogoro ya matumizi ya ardhi. Katika kutekeleza jukumu hili tulipokea taarifa kutoka mikoani kwa wakati ule, wakuu wa mikoa walizileta, lakini kulikuwa na taarifa za wabunge mmoja mmoja waliandika mle bungeni, alafu kulikuwa na taarifa nyingine mbalimbali zilizokuwemo katika wizara mbalimbali ambazo zilikuwa ni taarifa za kamati mbalimbali kwa muda mrefu. Kwa hiyo uchambuzi ulifanyika na ikabainika kutokana na taarifa zote zilizopo, kumbe vijiji 975 ndivyo vilikuwa na mgogoro wa mwingiliano wa maeneo ya hifadhi kwa wakati ule. Inawezekana kwa sasa vijiji viko vingi sana, lakini leo tunachozungumza ni vile vijiji tu vilivyoripotiwa ndani ya baraza la mawaziri 975 ambavyo Mheshimiwa Rais wakati ule aliamua kuvishughulikia. Si vyote, lakini pengine itasaidia kwa sababu ya mwongozo huu tunaokwenda sasa. Baada ya hapa itakuwa ni jukumu la mkoa wa Tabora, Mheshimiwa Rais, ili kuangalia kama kuna uamuzi umefanywa wa vijiji 975 ndani ya mkoa wa Tabora ambapo nyinyi mna vijiji 100, lakini bado kuna kero zinazofanana na hizi nyingi. Mwenzako aliyekuwepo Mwanri ndio alituletea vijiji hivi. Kama wewe utakuta kuna vijiji zaidi ya hivi, tungeomba kamati yako ya ulinzi na usalama kwa kushirikiana na viongozi hawa walioko mkoani mtuambie mazingira halisi ya sasa, ukiacha hivi vijiji 100 ambavyo uamuzi wao tunao, mazingira mengine yaliyopo ni yepi, na mtushauri, kwa sababu hii serikali ya mkoa ni serikali kamili. Mtushauri kabisa kwamba katika vijiji 100 hivi tunapendekeza kijiji hiki treatment yake iwe namna hii, iwe namna hii. Hatutakuwa na kamati tena ya mawaziri kurudi hapa kushughulikia jambo hili, kwa sababu namna inavyoshughulikia ni utaratibu ambao tumeambukizana. Nyinyi mlileta taarifa, uamuzi umetolewa na rais, tunaurudisha kwenu. Kwa hiyo tunatarajia baada ya hapo wenzetu mtaendelea mkoani kuhakikisha kwamba jambo hili linakuwa linashughulikiwa kikamilifu mkoa mzima. Na hii ni kwa sababu Mheshimiwa Rais sasa wa awamu ya sita ameagiza mambo haya yashughulikiwe kikamilifu na yasilete taharuki kwa wananchi. Hiyo ndio msisitizo wake, hataki taharuki yoyote kwa wananchi. Kwa hiyo hii ndio historia, tunashughulika na vijiji 975. Inawezekana katika kwenda hata hapa waheshimiwa wabunge pengine wana taarifa mpya nyingi. Sisi tungeomba mshirikiane, kwa sababu hakuna rocket science hapa, ni huruma tu ya Mheshimiwa Rais. Amesema hawa jamaa mkawachunguze huko walipoingia mlikuwepo, walipojenga mlikuwepo, mkaangalie wakoje, mwakatie. Sasa hii huruma tunataka iambukizwe na nyinyi, muone hii treatment ili twende hivyo hivyo katika maeneo, na kama kuna vyanzo makususi ambavyo vinahitaji kuhifadhiwa. Wewe ulikuwa waziri wa mazingira, unajua kwa nini tujue sisi wa Dar es Salaam halafu nyinyi watu wa mkoa Tabora msijue hapa haendi mtu, hapa piga ua hakae mtu? Nyinyi ndio mnajua. Kwa hiyo tunataka migogoro yote sasa ikamilike kwa mfumo huu. Kama kuna mahali ambapo panahifadhi chanzo cha maji cha eneo fulani au ni eneo oevu ambalo kuishi binadamu pale kunaweza kuhatarisha maisha ya binadamu wengi, sasa nyinyi mtuambie na mchukue hatua, msisubiri mtu mwingine kuja kuchukua hatua. Lakini kama hakuna migogoro yoyote, ni misitu tu, ni wanyama tu, mchukue hatua. Ni jambo ambalo kwa kweli labda litaumiza watu wengi, ndio watu wanaweza kaondoka. Lakini kama ni jambo la kawaida mwangalie, kwa sababu kuna nyumba watu wamejenga nyumba 100, 200, 300. Unaondoaje kaya 200, 300 kwa wakati mmoja? Na wamekuwepo hapo kwa zaidi ya miaka 20, unawapeleka wapi? Kwa hiyo sasa hii nitaka nitoe ufafanuzi, kwa sababu wakati nakuja nimepata message ndefu, sijamjibu rafiki yangu wa karibu, ndefu sana, mbona mimi hii. Sasa hii tutaangalia kama haiko tuwe radhi, kama haiko kwenye orodha ya 975 hatuna uamuzi, lakini treatment yake itaendana na huruma hii hii ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba wananchi hataki taharuki. Sasa kama mlivyotuletea, Mheshimiwa Kigwangalla anajua tulivyoanza taarifa hii, tuliletewa kutoka mikoani, majedwali haya mikoa walikuja nayo, Lakini wenzetu wa mali asili walikuwa na majedwali mengine, watu wa TAMISEMI walikuwa na majedwali mengine. Kwa hiyo tulitumia taarifa zilizopo. Lakini tangu tumeanza 2019 mpaka leo 21 ni muda mrefu, na pengine tulifanya haraka, hatukukusanya data zote. Kwa hiyo nyinyi sasa mmeshaona kwamba Mheshimiwa Rais amesema tuondoe taharuki. Kwa hiyo mjipange vizuri, sio kwa maana kwamba sasa tumefungulia watu waende kupokonya misitu yote, hifadhi zote, hapana. Na sio kweli kwamba mtu kaingia jana kwa sababu leo amesikia kwenye redio tumekuja kuwaachia watu fulani, tutamwacha, tutamuondoa tu. Lazima aondoke. Tunaangalia na hali halisi ya mazingira, kwa sababu kuna watu wamejishikiza tu katika maeneo, unaona hawa wameshikiza, hawana maisha, wanasubiri tu uamuzi, na kuna wengine wana maisha kwamba ukiwaondoa pale maisha yao hayapo. Kwa hili nitaka niliseme wazi kwamba kazi hii inaishia uamuzi wa vijiji 975, lakini kazi inaendelea. Inaendelea, lakini itasimamiwa na mkuu wa mkoa na viongozi tuliopo, waheshimiwa wabunge wanaofikiri bado wana kero nyingine, mtaunda na nyie timu yenu ya mkoa ili muangalie hawa wamevamia kwa kiasi hiki, wanafanya nini hapa, na kama kuna sababu ya kuwaondoa nyinyi mtapendekeza, na kama kuna sababu ya kuonewa huruma mtapendekeza nyinyi wenyewe. Kwa hiyo baada ya kugundua kwamba ni vijiji 975 na kupeleka taarifa, Mheshimiwa Rais na Baraza la Mawaziri lilimshauri Mheshimiwa Rais tarehe 23 mwezi Septemba mwaka 2019 kwamba vijiji vyenye matatizo 975 vyenye migogoro ya matumizi ya ardhi kwenye hifadhi, mashamba, ranchi, vyombo vya ulinzi na usalama, mapori ya akiba au vyanzo vya maji, na kutoa uamuzi ufuatao. Kwanza, baraza wakati ule liliamua vijiji 920 kati ya vijiji 975 ambao vina migogoro ya ardhi katika hifadhi, mashamba, ranchi, mapori ya akiba na vyanzo vya maji vibaki. Aidha, baraza la mawaziri lilielekeza vijiji 55 ambavyo havikufanyiwa tathmini wakati ule viendelee kufanyiwa kazi na baraza la mawaziri na wataalamu wake na kutoa mapendekezo baadaye. Sasa leo tuna mapendekezo ya vijiji vyote 975 pamoja na vile vilivyokuwa vimebaki. Lakini kwa ujumla ndani ya vijiji hivi 975 mkoa wa Tabora umeguswa kwa vijiji 100 kati ya 975. Unaweza kuona kwa uwiano wa mikoa 26. Kwa hiyo kama Tabora peke yake ni 100, maana yake nafikiri namba kubwa kuliko mkoa mwingine. Kwa hiyo mkoa wa Tabora unahusisha vijiji 100 vyenye migogoro ya matumizi ya ardhi. Vijiji hivi vimeainishwa katika sehemu kuu mbili kulingana na aina ya mgogoro na uamuzi wa baraza la mawaziri. Sehemu ya kwanza inahusisha vijiji 94 ambavyo uamuzi umefanywa na umerejewa tena. Uamuzi uliokuwepo wa vijiji 920 kubaki havikuwa vinabaki vyote. Kulikuwa na marekebisho fulani yanafanyika ndani ya uamuzi ule. Kulikuwa na baadhi ya vitongoji vinabaki ndani ya vijiji vile. Vilikuwa vinabaki 920 kwa maana ya usajili, lakini sio kwa maana ya umiliki wa ardhi chini. Lakini kwa sasa tunao uamuzi uliokamilika kwamba hivi vijiji 94 vilivyopo ndani ya mkoa wa Tabora vyote vitabaki, vyote vitabaki, na kwamba tutafanya uhakiki kama kuna maeneo ya misitu tutamega ile misitu. Kama tumefuta misitu tayari, basi tutakwenda kupima ili kila kijiji kijue kina mipaka yake halisi ndani ya kijiji chake, na wapewe hati ya kumiliki ardhi ya kijiji kizima, na mpango wa matumizi bora ya ardhi ifanyike, kwa sababu kuna maeneo mengine yameshafutwa kabisa misitu yake, na kuna mingine misitu yake ina exist, lakini tunao uamuzi wa kumega baadhi ya maeneo ili angalau kutokana na aina ya shughuli na makazi yaliyopo pale wananchi waweze kubaki. Kwa hivyo vyenye uamuzi wa namna hiyo viko 94. Vilivyobaki hivi 6, uamuzi wa awali ilikuwa lazima vitoke, hakuna mazungumzo. Lakini hivi navyo sasa tumeleta timu yetu itabaki hapa, tunataka tukavione kwa macho kama vina makazi ya kudumu na sio chanzo kikuu cha maji, hakuna sababu kubwa ya kimazingira, waliopo tutawaacha hivi ambavyo vilikuwa vinaondoka katika uamuzi wa mwanzo. Kwa hiyo hivi ndivyo tumeviletea sasa timu ambayo nafikiri imeshafika Tabora. Kwa hiyo hapa hakuna kuburuzana hapa. Anatoka TFS lakini sio peke yake. Sio peke yake. Hapa hakuna kuburuzana.
Ingekuwa ni kutekeleza ule uamuzi ulioletwa, ingekuwa ni kuviondoa. Hawa tumewateua kutoka maeneo mbalimbali ili wakatie jicho pale, tuangalie kwa uhakika mtawanyo na watu walioko. Kuna maeneo ambayo tumekuta mtawanyo, tumekubaliana sehemu nyingine kama Singida tulivyokwenda, wawili watatu wameingia katikati, hata Simanjiro kule wamekubali ku line up eneo moja ili iwe rahisi zaidi kuwakatia eneo moja. Lakini muhimu tumeleta hii timu ili kuangalia hawa waliotakiwa kuondoka ambao mama amesema hakuna taharuki, tunawakonsida namna gani? Na sababu hizo ambazo ziliandikwa, pengine kuna jambo fulani tukaziangalie wenyewe, na timu ya mkoa hapa mtachanganya ili tuone, kwa sababu haiwezekani chanzo cha maji tukakijua sisi watu wa Dodoma alafu Tabora msikijue. Hatuwezi kuamua sisi kwamba kuna madhara kwa ukaaji wa wananchi hapa alafu nyinyi watu wa Tabora, viongozi wa Tabora msijue. Kwa hiyo lazima tushirikiane ili tujue kama kweli kuna madhara ya watu kukaa hapo wataondoka, lakini kama kuna madhara yanayohimilika, kwa kweli mama ameagiza tusiwe na taharuki, ili kila mwananchi aliyewekeza maskini basi tumpe haki yake. Kwa hiyo hapa Tabora ni vijiji 100 ambavyo vina hadhi hiyo kati ya vijiji 675. Kwa hiyo baada ya uamuzi huu wa historia, tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka huu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipelekewa tena taarifa hii. Haya maamuzi tunayotekeleza leo ni maelekezo ya Rais wa awamu ya 6, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Yeye ameelekeza kwamba tutekeleze uamuzi huu kwa umakini mkubwa bila ya kuleta taharuki kwa wananchi na kwa kuzingatia maslahi mapana ya wananchi na taifa kwa jumla. Ndio maana tumeleta sasa timu, kila mkoa tumeunda timu ya namna hiyo. Tunapoondoka sisi wanabaki kwenda kuangalia huko maslahi ya wananchi ni yapi na maslahi ya taifa ni yapi. Lakini muhimu zaidi, tunampongeza wote Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa huruma na upendo mkubwa kwa wananchi, kwamba sasa wananchi watakuwa na fursa ya kubaki na kufanya shughuli zao za kiuchumi katika maeneo hayo ya vijiji vyote, na kwamba ardhi hii sasa watamilikishwa. Na katika maeneo haya ya vijiji vyote hivi ambavyo sasa Mheshimiwa Rais ameridhia tuje tuvitangaze, hatutarajii, na ndio maana nimeona watu wa uniform za TFS, hatutarajii kamata kamata ya ng'ombe huko au watu kufukuzwa au kuchomewa nyumba zao. Hatutarajii kusikia kesi kama hizo. Kwa hiyo lazima tuheshimu na tuheshimiane, tuheshimu uamuzi wa Mheshimiwa Rais kwamba Mheshimiwa Rais ameagiza vijiji hivi. Sasa wataishia wapi, wanakoma wapi, mtafanya kazi hiyo practically. Maana sisi uamuzi ni kwamba wasiondoke, lakini ardhini wakoje? Kwa sababu kuna maeneo mengine tuna mega tunawaachia wananchi, lakini mengine tunaendelea kuhifadhi. Kwa hiyo lazima watu kazi iende kwenye site wakaainishe ni eneo gani linabaki na eneo gani ambalo wananchi wanalitumia. Maeneo yote ambayo wananchi wanayatumia kwa shughuli zao za makazi na shughuli nyingine lazima yabaki, ili jingine tuainishe. Na haya sasa tutaweka alama, lazima ziweke alama zinazoonekana ili kila mwananchi ajue kwamba kuanzia hapa kuelekea huko hakuwezekani, ili tuachane kabisa na vumbi hili la kuchomeana nyumba, kuibiana mifugo na shughuli nyingine. Kwa hiyo ndugu zanguni, leo tumekuja kutekeleza hiyo uamuzi. Nachotaka kusema ni kwamba taharuki ndio jibu kubwa, ndio kosa kubwa ambalo Mheshimiwa Rais ametuonya tusilete taharuki kwa wananchi.